Sikiliza vizuri, wazee wetu wa kale, wakati Afrika bado Uislamu haujaja wala Ukristo haujaja, wazee wa kale walikuwa na imani, na imani hii waliifanyia kazi sana. Waliamini. Nikukumbushe kitu kimoja, ilikuwa ikitokea njaa katika kijiji au ukame, kama wewe utakuwa umesahau, ukame umetokea katika kijiji au mji fulani, walikuwa wanaitwa machifu, wazee wa mji, wanakusanyika sehemu, watu wa kijiji wanakusanyika, wanaambiwa shida ni nini? Itakuwa kijiji chetu kimekosea masharti, kwa hiyo miungu imekasirika, kwa hiyo inatakiwa sadaka. Zinakusanywa sadaka. Ile sadaka ikishakwisha kukusanywa, inabebwa na wazee, wanapanda nayo milimani, au wanakwenda nayo kwenye mapango ya mawe, au wanakwenda nayo kwenye miti mikubwa, au wanakwenda nayo mahali ambapo ni kwenye vilele vya milima mirefu mno. Wakifika kule wanakaa ndani ya maombi yao ya siku 3. Wakikaa kule, ndugu yangu, walikuwa wanashuka, mvua imenyesha. Kubali kupokea Ukristo, wakakubali kupokea Uislamu, wakakubali kupokea na dini zingine. Sikiliza nikwambie kitu kimoja rafiki yangu ambacho hujui. Imani inafundishwa. Ni vigumu kumbadilisha mtu mwenye imani fulani, kumpeleka katika misingi ya imani yako ambayo unaijua. Na kitu kama hiki ambacho tunakizungumza ni ule uwezo wa kumbadilisha mtu ambao umefichika katika nguvu fulani. Nimeshuhudia watoto wadogo wanaanguka mapepo kuliko watu wazima. Vitoto vidogo ni vichawi, vichawi, vimefundishwa uchawi tangu vingali vitoto. Unafikiri hiki kitoto kichawi tangu kingali kitoto unaweza kukifundisha tena kumjua Mungu kitakapokuwa mtu kizima? Tamani nikwambie jambo moja, imani inahitaji darasa. Imani inahitaji mtu ambaye yuko tayari, kwa sababu hata hawa wachawi, hata hawa waganga wa kienyeji wanafanya shughuli zao za uganga, hawatamani kuendelea kutumikia miungu ile.